Fanyia 100,000 atengeneze nyingi ili auze, wakati bado iko atengeneze nyingine. Bwana asifiwe. Mungu aliniambia yule atakayekuja kichwa upande mmoja anafikiri sana, na ni kwa sababu ya maisha. Sasa Bwana atakusaidia kutoka hapo, mamangu, utafanya tu zaidi. Naongea na watu wengi wanaopenda kufanya biashara hasa hizi ndogo ndogo. Kwa sabuni ya 100,000 itakutosha kutengeneza na kuuza, na mtaji utarudi. Atatengeneza zaidi ikiwa hii haijaisha, ameshatengeneza na nyingine na anaendelea. Bwana apewe sifa. Namtukuza Bwana kwa ajili ya kanisa la Grace of God, kwa ajili ya mbeba maono Mwinjilisti Shirima pamoja na mke wake. Mimi nawapenda sana, na kitu kimoja kikubwa nakipenda kwenu, uchakalikaji. Sijui kanisani sasa nitaomba sana, nitafundisha, ninahubiri ibada mbili, nina darasa, nitahubiri mara tatu kesho. Sasa nisipolinda ili koo leo alafu mimi na ndugu yangu Jomalema tunataka tuishi miaka mingi sana. Sasa ukinijazia hivyo mimi nasikia vizuri kabisa. Bwana asifiwe. Angalau nitakuwa na uhakika mpaka Baraka anaona wajukuu bado Bwana atakuwa ameniweka. Lakini akinibania tasababisha ili koo lipate shida mapema. Bwana apewe sifa. Taenda kwa haraka kidogo sababu jana nilikwisha kuweka msingi. Pole kwa wale ambao hawakuweko. Hii base imezidi, kwa hiyo ni midi kidogo, nipe stereo kidogo. Nina base lakini umenipa na artificial. Natamani nipe na stereo kidogo. Haya, asante. Kwa sababu ya kuhubiri injili tunakuwa wadau wa sound, yani by default. Yani by default unakuwa tu mdau wa sound. Na unakuwa unajua angalau ka high, ka mid, ka low kidogo, kwa sababu unazo kila siku. Mwinjilisti Shirima aliniambia kina Apostle Henry wao ndio wanacharanga tu, wao wahangaiki kusikiliza. Mimi nasikiliza na nimemchomekea kidogo. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu wote mliopo, na heshimu neema iliyoko kwenu. Mungu awabariki sana. Na nimefurahi sana kuelewa kwamba nimekuja na mke wangu. Nadhani nitakuwa nimemlipa ndugu yangu Shirima deni kubwa. Nimelipa kabisa, yani najua sidaiwi, nimelipa na change. Nimeambiwa nimemaliza mahari. Haya, nilikwambia jana ni shemeji yangu, sasa leo nimekuja na dadake, nimeambia na mahari imeisha. Na kwao kule wanasema mahari hayaishagi, basi ujue Bwana amefanya na ziada. Niliona ni vyema tuje na mama leo, alikuwa na ratiba kinzani, lakini Bwana ametuwezesha tumefika. Nilisema pale mwanzo nia yangu ni kulitazama zaidi kusudi la Bwana. Na mara vyombo vyenu vikakataa, mara vikakubali. Sasa vimekubali, kompyuta yangu ndio ina stuck. Ni challenge ambazo jana tulianza kuongelea viwango vya wawakilishi wa Mungu. Tulishakubaliana wote tunamwakilisha Mungu. Amen. Si ndio mwenyekiti? Au tuna mgogoro hapo? Hatuna mgogoro. Wote tunamwakilisha Mungu. Sasa tunaniuliza tunamwakilishaje? Mungu ni wa ajabu. Kwenye siasa ili upewe uwakilishi kuna vigezo, si ndio? Sio kwamba Mungu hana vigezo, ila uzuri wa vigezo vya Mungu ni kwa Kichaga wanasema ni so inclusive. Yaani vigezo vya Mungu vinakusanya wa kila aina. Mungu anaweza akawakilishwa na wale wa elimu ya ngumbaru. Anaweza akawakilishwa na profesa. Anaweza akawakilishwa na muuza mboga mboga. Anaweza akawakilishwa na rais aliyeokoka. Anaweza akawakilishwa na mtu ambaye ni mjumbe wa nyumba kumi. Anaweza akawakilishwa na mfanyabiashara, na wote wakafanya kusudi lililowaleta duniani bila shaka. Ukusema amen kwa sababu huamini. Kumbe unaamini. Mimi napenda feedback, tuende tunaongea. Jamani, amina. Nafundisha chuo cha Biblia sasa tunafundisha Zoom. Sasa wakati mwingine walimu wenzangu wanasemaga zimeni microphone zote, mimi siwezi. Mimi mziwashe hata mseme amen. Niwe nasikia kwamba mko. Maana wakimute si ajabu wanaendelea na vitu vingine. Kwa Kwa bora waziwashe, na saa nyingine nawaambia soma na mstari niwasikie. Jamani. Kwa sababu mambo ya kumute saa nyingine anaweza kuwa yuko kwenye shughuli nyingine kabisa, lakini unamuona yuko darasani. Mimi tuwasiliane. Amen. Tulianza kwa kutoa tafsiri ya neno Kristokrasia. Tukasema linatokana na maneno mawili. Kristo maana yake kwa mafuta. Hili darasa zuri sana linakumbuka. Alafu na krat maana yake nguvu au uwezo. Lakini tukisema krasia maana yake mfumo. Sawa eh? Krasia inakuwa ndefu kidogo, si ndio? Ehe. Sasa yule Kristo ni mpakwa mafuta. Maana yake Kristo huwa inawakilisha kilichotoka juu kwa Baba, sio cha duniani. Sasa ninapoendelea kufundisha utagundua ulikotoka inakufanya uwe na nguvu kiasi gani. Na kuna baadhi yenu mkinielewa hata bila kukuombea, ukielewa tu ukashika hayo mafunuo tayari umepata funguo. Manake ukisoma kitabu cha Mathayo, Petro alijibu swali la Yesu sio kwa Kichaga wala sio kwa Kiswahili. Yani namaanisha sio kwa elimu ya kawaida. Alijibu kwa kitu kinaitwa ufunuo. Yesu akasema hiyo yenyewe, akumfanyia maombi. Kwa hiyo kumbe kuna mahali ukipata ufunuo wa neno la Mungu linachosema, tayari umepata hicho kilichosemwa ndani ya hilo neno. Bwana asifiwe. Hiyo haihusiani na kuwekewa mkono. Kuna watu mtawekewa mkono mpaka kipaa zaidi cha prophet. Nimeenda taratibu kwa sababu prophet akawa kama Elia. Elia walichapara chake mambo yakageuka. Mimi naenda taratibu kwa prophet asije akageuza mambo. Asifiwe. Unaweza ukawekwa mkono kikaota kipaa kikubwa kuliko cha kwako. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapenda sana kuombewa, kwa kudhani maombi ya kuombewa yatakufanya uende mbali. Na sisi watumishi kidogo tuna kamtego, na sisi tunapenda watu mnakuja tunaombea ombea, eti nilisikia vizuri, niliachilia kitu pale, piga fire, mambo yakaenda. There is more than fire. Na sio kila wakati nitapatikana nikupige fire. Kuna saa unatakiwa wewe ukapige wengine. Hapo vipi? Nina tatizo moja, huwa sihubiri unachotaka kusikia. Huwa ninahubiri nilichotumwa na Bwana. Kwa hiyo sio lazima nikufurahishe sana au nikutie moyo sana, ila nitasema ukweli. Kwa hiyo kama ule ukweli utakutia moyo sawa, kama utakubariki sawa, kama utakwazika pia sawa, maadamu mimi lile nilotumiwa na Bwana nimemaliza. Jamani, amina. Kama na hilo mmenikubalia nyinyi watu wazuri sana. Sasa Kristokrasia ni mfumo ambapo Mungu anatawala duniani kupitia wawakilishi wake. Yaani Mungu anatawala hii dunia kupitia wewe. Kwa hiyo kwa lugha tu nyepesi, anayetawala ni nani? Ni wewe. Kwa sababu wewe unatawala kwa niaba ya nani? Ya Mungu. Jana niliongea kuhusu mwakilishi, si mnanikumbuka vizuri? Nilielezea sana mwakilishi inakuwaje, na akienda mwakilishi haendi kwa ajenda zake, anaenda kwa ajenda za Mungu. Leo kwenye mitandao, kwenye TV, tukisikiliza watumishi mbalimbali wanaoitwa watumishi, tunajua huyu katumwa na Bwana, huyu kanjanja. Tunawajua. Tunawajua kabisa. Tunawajua kwa kuwasikiliza, kwa sababu ya ajenda walizobeba. Puzi mmoja hivi alikula akashiba, akasema pombe haina shida yoyote. Haina shida yoyote. Yeye mwenyewe anapiga pombe kawaida. Leo karuka na mke wa mtu, kesho binti huyu, kesho binti yule. Anaombea kwa maombezi 500,000, 600,000. Mimi na Shirima tungefanya hivyo tungekuwa mbali sana. Shuhuda ambazo tumesikia Bwana akiwatendea watu tungekuwa tunalipisha. Rafiki, hey, saa hizi ungekuwa na mabodyguard kama 20. Hali ingekuwa tete. Siku moja niko kanisani na ubiri katikati ya ibada kama hivi, Roho Mtakatifu akaniambia mfute. Nikasema sasa huwezi kumbishia. Nikamfuta. Nikasema huyu nchi hii kama tumewekwa na Bwana kwenye ardhi hii, na huyu yuko hapa anaharibu imani huyu.
Huyu tunamfuta. Sasa walikuwa wana rekodi, wakakata watu wa media wakakiposti. Kumbe Mungu alikuwa anataka kumuondoa. Unajua saa nyingine Mungu afanyagi jambo ya kushirikisha watumishi wake. Anasema si ndio alivyosema Anatushirikisha. Anatupa peace of his mind. Ile futa Mungu alikuwa anataka tu athibitishe anachokifanya. Yaani Mungu alishataka kumfuta ila anapitia kwa nani? Akakuta moyo wa Dani huko mweupe hivi unasubiri kutega kutoka mbinguni. Nikamfuta. Wiki mbili baadaye serikali ikamdeport. Akarudi huko nchini kwao. Kaenda huko. Siku hizi anaishia kwenye mitandao huko na Mungu amemexpose kwa sababu amezidi kufanya ujinga kuliko aliyofanya akiwa hapa nchini. Bwana sifiwe. Sema namwakilisha Mungu. Ndiyo maana kinywa cha mtumishi wa Mungu hakitakiwi kuongea kila kitu. Kitachuja vya kuongea kwa sababu Mungu atataka aliheshimu neno lako. Kuna kiwango fulani kufurahishana na watu ni vizuri. Si hata hapa tumeongea kidogo, tumecheka kidogo, tumefika paka kwenye kipara cha mtumishi wa Mungu. Lakini hatuja unanielewa. Lakini kuna kiwango cha mzaa huwezi kufika kwa sababu kitaondoa heshima ya lile neno ambalo Mungu ameweka kwako. Naongea na vijana ambao wanatakiwa kutumikia Mungu miaka 40 ijayo hapa. Ndio nakufunda, yani ili mikungwi wa kiroho. Nafunda watu watumike miaka 40 ijayo. Amen. Kwamba kuna ili Mungu, kwa sababu wewe ni mwakilishi wa Mungu, kuna maeneo Mungu atataka akutume kupeleka wazo lake. Sasa kinywa hicho hicho akiwezi kutumwa kwa binti kikaleta uponyaji kikaenda kutongoza. Inakuwa haiendi. Baraka, Bwana amekutuma. Binti ana shida, Bwana anataka kumponya, ameona utayari wako. Alafu ukifika pale unaita ajenda nyingine. Sasa unajua wewe nimekudondokea, sasa umekudondoka hiyo vipi? Umekuja wima. Nimekutolea mfano, sisemi unafanya hivyo rafiki yangu. Ni mfano kwa sababu nilikwambia una shida, nimejua jina lako. Bwana asifiwe. Kwa sababu nimejua jina lake nitamtaja sana. Bwana asifiwe. Mungu atataka aheshimu kinywa chako. Kijana mmoja alikuwa ananiambia, oh, mimi na struggle pastor, nasumbuliwa na tamaa. Nikasema tamaa inakusumbua yeye. Nikamwambia wanaume ulionao ndo tunao wote. Kaza nikamwambia usio katuona tunahubiri hapa kadhani wengine ni less kidogo. Ni tuko kama wewe. Tuna hisia kama wewe. Na tamaa tunayo kama wewe. The problem is tunajua mipaka. Nikaanza kuchambua maisha yake. Nikamwambia ya wewe, sikuwa kuna program fulani ya kiroho ulienda sikwenda. Mbona uliweza kutoka kwenda kuzini? Siku hiyo alienda kuzini. Ni asubuhi mimi naendesha, naletewa taswira, nikanyanyua simu. Nikamwambia habari yako. Vipi? Wala sikuanza na hiyo ajenda. Unaendeleaje? Nikamwambia umefaulu, umefeli? Akasema nimefeli baba. Nikamwambia si ndio huko huko huko? Ndio niko kilio. Nikamwambia kwa hiyo ibadani ukuweza kuja ila nguvu za kwenda kuzini unazo. Sema namwakilisha Mungu. Sasa kagua kona unazopitaga zinafanana na uwakilishi wako. Kwa sababu mimi ndo maana sijakimbilia kukufundisha tu mafanikio katika Mungu, kwa sababu hayapo kama uwakilishi wako na uko chini ya kiwango. Forget about it. Najuaga sehemu kama hizo hakuna amen, lakini sina shida. Kama viwango vya uwakilishi viko chini ya kiwango kinachotakiwa, sahau na marupurupu yake. Biblia inaniambia mtakeni Bwana na nguvu zake. Anasema mimi ni Bwana nikupae nguvu ya kupata nini? Utajiri. Kupata utajiri ni nguvu za Bwana, lakini Biblia haijasema tuanze na nguvu, imesema tumtake kwanza Bwana ndio na. Jana nilikwambia nimeitwa kulitengeneza kanisa, to shape the church, kulipa kanisa sura ya Kristo. Nikiulizwa ulienda Mapinga siku ya hukumu kufanya nini? Nitasema Bwana, kile ulichonituma Mapinga nilifanya. Nilikwambia sijaja kutafuta kunipende, hata usiponipenda sana. Mungu ananipenda inatosha. Debora bado ananipenda, mke wangu anaitwa Debora, ananipenda. Na wale D's wengine wale wa nyumbani wananipenda, it's okay. Kwa hiyo hata ukininunia haina shida. Lakini mimi nataka nikusaidie. Hata ukweli nao ueleza sio kutoboa moyo wako, ili nikuvute kwa Bwana.
Ili ufike kiwango cha kumwakilisha Yesu sawa sawa. Amen. Kuna mtu unakuta huko hapa kimsingi unakaa na mwanamke lakini umemvuta tu kuja. Sisemi kama hujabariki ndoa wewe ni mwenye dhambi ya kutupa, hiyo sio maana yangu. Mimi naongea na mtu ambaye uko hapa kanisani siku zote unajulikana hujaoa, lakini kimsingi nyumbani unaishi na mtu. Kwa hiyo sio kimsingi, sio kwamba hujaoa, yani wewe ni mzinifu wa kawaida uliyejificha kanisani na hutaki kutafuta msaada. Ndio maana unajiloga, unakuta ufanikiwi. Naona hapa message imegeuka kwa sababu ya aina ya watu ambao Bwana anataka wasaidie. Kwa hiyo unakuta umejiroga kwa sababu unakuja kwa jina la Bwana lakini wewe sio wa Bwana. Kwa hiyo Bwana anakuwa hayuko upande wako. Mungu anasema Mungu akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Kanisani mimi nimewaambia hivi. Mimi mshirika anayekuja kutengeneza, kuja ofisini kunitafuta, mchungaji nimekuja kutengeneza, I never expose him or her. Siwezi kumexpose tena. Kaja kutubu, huyo mzuri huyo. Huyo anayekaa kimya anafuga dhambi kanisani na anataka kutengeneza, huyo ndio nina kazi naye ya kushughulikia, kwa sababu hata nikichukua hatua za kinidhamu bado nina wasiwasi na toba yake, kwa sababu hakuja kuitafuta, nimempelekea na nina wasiwasi kama ameipokea sawa sawa. Unajua sio wote walio kanisani wanataka Yesu, wengine wanataka wafungishiwe ndoa, ndio maana yuko kanisani. Wengine wanataka azikwe vizuri, ndio maana yuko kanisani. Kwa hiyo tuko kanisani kwa makusudi tofauti. Ndio maana unakuta kuna vituko mtu anafanya, unaweza ukajiuliza wanatoa wapi, mi baba yao mbona siko hivyo? No, kusudi lomleta sio lenyewe. Wacha nikufundishe urudi kwenye kusudi la Bwana. Kuwa na dhambi sio tatizo, hata Yesu haimtishi hiyo dhambi ambayo uko nayo. Tatizo ni kuendelea kukaa nayo bila kuitubia. Tuelewane. Bwana asifiwe. Shida ni kuendelea kuikumbatia ile dhambi, yaani unaipenda kiasi kwamba hutaki kuitubia. Hilo ni tatizo. Hata baada ya mahubiri haya ukaendelea nayo ni shida. Kwa hiyo tafuta msaada. Ndio maana makuhani wapo. Yaani kila mtu ni kuhani aliyeamini, lakini kuhani huwa hajifanyagi huduma ya kikuhani. Na mafuta yako ndo umefungishwa na mwingine. Fahamu nini? Wewe ibada, wewe watoto wako unaweka wakfu mwenyewe? Eti unaweka watoto wako wakfu mwenyewe? Subutu. Kasema nani? Mimi siku mwanangu huyu amezaliwa watatu, sasa itakuwaje hapa? Kigango sasa na kiachaje? Mungu akaleta bishop kutoka sasa safi. Nikamwambia sasa wewe uliyekuja siku mke wangu anakuja kanisani kwa mara ya kwanza na yule bishop ndo kaja, nikamwambia utaniwekea mwanangu wakfu. Maana sasa ningeachaje ibada niende sasa kule kwa bishop au nimuite ahubiri ili amweke mwanangu wakfu, nichague moja.
Rejea kuelekea uwanja wa Simba. Haijalishi
Mimi kweli ni kuhani, lakini pale sasa kuna vitu lazima afanye kuhani mwingine.
haijalishi ni kifungo gani.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni kuhani kweli, ni mwakilishi wa Bwana, lakini ukishapiga chini mambo akawa haendi, tafuta kuhani mwingine mwenye authority kuliko wewe akusaidie. Siku moja nihubiri hivyo kanisani, nikawa na wageni pale. Mmoja wapo bwana amekorofisha maneno. Sasa tumemaliza, akaja nikamsikiliza, nikamwambia wewe toba unajua kila kitu unajua. Nikamwambia mimi wala hata sikuelekezi toba. Hata nikikuongoza sala ya toba hapa itategemea. Toba sio maungamo. Shida yenu walokole, mnahisi toba ni maungamo. Sema eh. Najua kabisa hapa ujumbe umegeuka, lakini sasa nadhani Roho Mtakatifu anasaidia watu wake. Acha niende na hiyo ya Roho Mtakatifu. Nikamwambia mzee, sasa wewe toba, nikamwambia toba ina vitu vitano. Toba ni mchakato ambao kama ulikuwa unaenda huku, la kwanza unasimama, manake unaacha. Ya kwanza hiyo. Ya pili unajutia kile kitendo cha kuendelea kwenda huko. Sawa eh? La tatu unageuka. La nne unaungama kwamba mimi nilikuwa nakosea. Jamani, amina. La tano unaanza mwanzo mpya wa kwenda sehemu sahihi. Hiyo ndio toba. Ina vitu vingapi?
Nyinyi tukihubiri kama hivyo naambia tu bwana hapa nisamee moyoni. Lakini kimsingi hata hiyo toba yenyewe unayoomba moyoni nisamee, unajua kabisa mimi hapa kesho akija Sofi ni nani. Toba za staili hiyo Mungu apokei. Hiyo ni ya uongo. Mungu ya hivyo apokei. Kwenye simu yako una yule anakujaga nyumbani analala hapo. Una huyo unayemfuatilia unamtongoza we, na kuna huyo wa kibinti kilokole ambacho mmeidiana kuoana. Wako hapa watatu. Kibinti kilokole hakikujui tabia zako, kinajua kimepata mkaka wa kanisani. Ah, Mungu mwema, lakini kina wasiwasi. Kuna yule anakuja kulala Concord, na kuna huyu unayemfuatilia, yani pisikali unaifukuzia. Ngapi hizo? Tuseme 2.5, kwa sababu yule binti kilokole ni kama nusu, unaelewa eh? Huyo ni wa ahadi ya ndoa. Sasa kwa staili hiyo humwakilishi Bwana. Kimsingi nikikutuma ukamhubirie yule pisikali ambaye unamsalamandia kila siku, unamwambia mimi nimemind sijui nini nini nini. Siku moja bwana, nilikuwa na mzee wa kanisa anatongoza washirika kule kanisani. Sasa nikasikia sikia ripoti, nikasema huyu ili gume gume ili kulishughulikia bila ushahidi litanipa shida. Nikamwambia mniletee message. Nikamwambia akikutumia tu message forward kwako. Yeye hajui. Kwa sababu alikuwa ni mzee ambaye nimemwamini na karibia kumfungulia tawi. Nimemwamini mtu mzima, namuona huyu hekima safi nini, ana passion ya injili. Unajua watu wana passion. Kumbe faili lake ukikagua uharo mtupu. Nikamwambia bwana, nikamwambia nitumieni message, wakanitumia message. Nikazikusanya zile message, siwezi kuitaja hapa madhabahuni. Message anayotumia kutongozea mtu, ana watoto watano, yuko kanisani na mkewe. Message yake mimi nakwambia hapa mbele madhabahuni siwezi kuirudia mara mbili. Sio mara mbili, hata hiyo mara moja siwezi. Nikasema huyu ndio yeye. Akasema baba ndio mtu wako huyo, tunakwambia kila siku. Mimi haya mute. Nikamuita kutafuta kuona anaweza kutengeneza. Nikamwambia mimi najua 1 2 3 4. Nataka ngusikie wewe. Akakana tuhuma zote, zilikuwa watu kama wanne au watano, wanne. Mbili akazikana kabisa. Moja alikubali kwa shida sana. Nyingine alikubali baada ya kumbana, baada ya kumwambia na ushahidi. Sasa nikaona humu hamna toba humu. Kwa sababu kile kitendo cha kumuita kama babake wa kiroho, alafu nataka nimsaidie ofisini, tuko hawa wawili na Bwana Yesu, tayari angeona mimi hapa nafanya nini, nasaidiwa. Akakanakana pale, oh, baada ya kumbana sana, nisamehe na nini, nikamwambia okay. Nikamwambia mimi sina hakika na toba uliofanya, ila nitakuona kwenye mwenendo kama umefanya toba. Tukaachana naye akaondoka. Akawa mjinga mara nne ya kabla sijamuita. Akaenda kwa wale alikuwa anawatongoza, nyinyi ndio sababu baba ameshindwa kunifungulia tawi. He! Haoni yeye shida yake ile ya tongoza tongoza, ana mke huyo. Hiyo kutongoza sio dhambi. Lakini tunatongoza ili kiwe nini? Ulale naye uoe. Afu wewe una mke wa mtu unatongozaje nje na mke wako? Mimi huwa nikiwa na hamu ya kutongoza namtongoza Debora wangu huyu hapa. Na I tell you the truth. Eti sikutongozaji mara nyingi.
Mara nyingi.
Yaani kabisa nikiwa na hamu ya kutongoza mwanamke nakuja, unajua wewe sister mama. Sasa mimi sikuwa mtongozaji kivo huko duniani. Kwa sasa najitahidi kupanga mistari, unanielewa sijui? Sina hamu ya kutongoza bwana, natongoza mke wangu. Wala msiniambie naongea maneno magumu hapa, vijana hawa ni wadogo. Majitu mazima hamna wadogo hapa, yanaelewa. Mtu anaelewa science kimu darasani, anaelewa hizi vitu vizuri. Sintania. Akaenda akawapiga biti, nyinyi mmesababisha baba asinifungulie kituo. Nikaona humu kumbe hamnazo kuliko nilivyofikiria. Unajua kile kitu nilifanya, sikiliza, dhambi tunaishughulikia kwa kuiexpose. Iweke wazi, unapona. Afichae dhambi hafanikiwi. Maandiko haya. Sasa mimi nikaona huyu hapa nitaonekana mimi na yeye wote wazinzi. Nikasubiri kanisani siku moja, maana nilishafika mwisho, nikaambia nafukuza. Manake wewe mtu nimekuamini, kwanza ni privilege ni kuamini, ni kuwekea mikono ya kuwa mzee wa kanisa. Hiyo ni privilege kubwa sana.
Utakiwa uiheshimu, right? Utakiwa uiheshimu. Wewe unaenda kunitongozea kondoo wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kuna mahali nilikuwa nimebanana, niko busy. Kuna kesi ya ndoa akanisaidia kusuluhisha, nikasema nimepata mzee wa kanisa. Anajua kumbe kusuluhisha kwenyewe. Akana yule dada anambia, jamaa jinga hii kweli. Inaachaje mwanamke mzuri kama wewe? Yule dada akamshinda alipokuja kuripoti. Mimi sasa baada ya ile toba ilipofeli, nikamsubiria kaja kanisani vizuri na heshima yake, amepiga kaunda kama ile ya jana alivaa. Amekaa vizuri pale na briefcase na heshima zote. Ibada safi, ule muda wa matangazo ya awali kabla ya praise. Maana najua nikifanya baada ya praise nitavuruga mioyo, itakuwa issue. Nikamwambia simama. Kasimama. Nikamwambia kwa muda mrefu, kwanza nielezee kwa muda mrefu kumekuwa na tuhuma hapa, kuna mtu hapa anafanya vitu vya ovyo. Sasa mimi sikumtuma na nilimuita kwa ajili ya toba, hakutaka. Nikamwambia simama. Akasimama. Nikasimamisha wale dada wote wake za watu nani hapo, nishapiga hesabu zangu nishaona haina madhara kwa ndoa ya mtu. Nikamwambia wewe ulitongozwa hujatongozwa? Nilitongozwa. Wewe nilitongozwa. Wewe wote. Nikamwambia sasa staili hiyo mzee kanisani hapa haitakiwi. Mlango ule ondoka. Kaanza kujikusanya, kashika hii, kashika kile. Nikasema nasubiri uondoke niendelee na ibada. Na nishangaa sana, hana hekima. No. Dhambi haihitaji hekima. Hakuna hekima kwenye dhambi zaidi ya kutubu. Na kama unataka kuichapa vizuri, Biblia imesema mtakatifu na azidi, mwenye dhambi azidi. Mwovu azidi kuogelea kwenye uovu wake. Hamna shida. Kwa hiyo wewe ukichoka maisha ya wokovu, uruksa kwenda nje ya kanisa kafanye vitu vyako. Ukija kanisani huku ukasema ni mwakilishi wa Bwana, unavifanya kwa kujificha, utuharibie kanisa na kulipua. Na nina mamlaka kutoka kwa Bwana, usiniulize imekuwaje. Bwana asifiwe. Mmoja ilibidi nimtandike bakora za mwilini kabisa. Yeah. Alimpa msichana kanisani mimba, wakatoa. Yule msichana akafa. Ikawa nyuzi Kunduchi pale, tunafuga watu wanaopeana mimba kanisani. Kanisa likachafuka, ashukuriwe Mungu, kanisa alichafukaje? Kwa sababu ni mali ya Yesu, sio mali ya mpuzi fulani. Yesu akalitetea kanisa lake, heshima ya kanisa ikaweko. Yule kijana tukamtenga, akarudi kanisani. Nikaletewa skendo, nilihesabu kwa vidole vyangu wadada 10 wa kanisani na wa nje ya kanisa, na mwanafunzi akiwemo, na sijui dada anauza duka la nani, na binti wa praise na nani, kote bwana anatongoza hapa, anatongoza kimtu chenyewe saizi kikwa. Sasa huyu yani nikatafuta. Unajua dhambi hainaga akili eh? Usije ukamwona mtu nje hivi ukadhani. Nikamwambia kijana nakutenga kesho kanisa. Nikamuita kwanza kikao. Nikasema huyu kikao simuite peke yake. Namuita na ushahidi, nikamuita na wazee hawa. Kwa sababu akawi kunruka. Akili aliyotumia kujificha na mtaani, si anakaa pale pale Kunduchi. Anaenda kulala nyumbani kwa binti. Wote wanajua huyu ni wa kanisa lile. Alafu anamuona anaenda kuingia chumba cha yule binti. Hivi hapo inakuwaje? Injili hapo unatoka naye kuhubiri kesho? Anakuchafua huyo. Najua injili kama hii hamuipendi sana. Lakini mimi sina namna ya kutoka kwenye original. Nimeamua kubaki kwenye original. Nikamwambia ndugu yangu njoo. Nikamwambia 1 2 3 ndio au sio? Akaniambia baba ni kweli. Ana shida ya kukiri. Huyu ana shida ya kukiri. Nikamwambia safi. Sasa mimi nataka nikusaidie. Kwa sababu wewe hukutaka kutafuta toba. Biblia imesema tukuchukulia hatua ya kinidhamu na tukukemee hadharani. Kwa mimi ngoja nifanye hizi jitihada, ila nakupenda, sitaki nikupoteze. Sawa sawa. Nikamwambia masharti yangu na kutenga ukiwepo kanisani. Sawa Kwa kesho unakuja. Sawa baba nakuja. Ukija na kutenga ndio. Sawa. Nikamwambia ulishatengwa mara ya kwanza ikawa skendo. Umekaa miaka hii miwili mitatu umerudia. Sasa safari hii utakiri mbele ya kanisa kwamba alichosema mchungaji ni kweli. Washika wasio kadhani mimi nimekusingizia. Sawa baba. Nikamwambia kesho na sala ya toba sikupi. Lengo ni mpime nione toba imo. Kwa sababu mimi sio Mungu. Mungu anacheki mioyo, unajua sisi tuna check measures. Au la ufunuliwe. Yes. Kesho yake kanisani hakuja, akapotea kanisani kama miaka miwili mitatu. Akiulizwa sana namuogopa Pastor Dani.
Akaja akarudi baada ya miaka mitatu, amerudi akala binti wa praise. Nikasema hapa hakuna neema. Nikamuita nyumbani kwa mzee wa kanisa, anakaa pale jirani, akavuta mkanda kula. Kwanza mkanda ulikuwa, nikaagiza fimbo, nikamwambia leta fimbo ya kuchapia mtu mzima. Wakaleta fimbo nene kama kidole hiki au hiki, kama hiki. Nikachapa kikabaki pisi hivi. Nikaambia haitoshi, mkanda huu utakula. Nikaona mkanda nitampiga, nitamuumiza sana. Akala ngumi za maana. Sio za hivi zile kama za boxing, za mgongo huku. Zile tu za kutia adabu kidogo. Nikaambia sasa kama umekereka na kutia kwenye gari mwenyewe, twende polisi, sema mchungaji kanichapa. Na kupeleka mimi mwenyewe. Hapana baba, tusiende. Kaambia ovyo kabisa. Sasa hiyo amechumbia binti mwingine kanisani. Huko anatembea na binti wa praise. Binti wa praise yule nikaita. Tuko na mke wangu hapa, analeta huruma zangu, niambia utaenda nje. Hapa hamna huruma hapa. Tulikuwa na mabisho pakanisaidia kukafinya finya na kale. Wanazini wanakuja kutuimbia, mnatuimbia nini huku mnazini? Sisemi na vijana hii. Ni kutengenezea vijana bwana. Wamfae bwana hawa. Msiwe hapa tu mnaruka ruka, kumbe mnaruka mnarukia dhambi yako. Huendi kokote. Afichaye dhambi afanikiwi. Hata tukiachilia pokea pokea, una upokea kukwenda popote. Si unaficha madhambi. Si tuseme ukweli, kanisa lipone. Hey. Freemason ni waaminifu kwenye maagano yao, na sisi tuwe waaminifu kwenye agano letu na Bwana. Kwani kutubu shingapi? Kuomba msamaha shingapi? Kwenda tu kwa kuhani, mpaka Mungu amewatia mafuta hao, amewaamini. Njoo mwaga moyo, usilinde heshima ambayo una. Watu wanalindaga heshima, wewe unapiga dhambi una heshima sasa. Mapepo yanajua huyu bosheni tu, kuna heshima unalinda hapo. Njoo pomoka kwa babako, baba mimi yule aliyesema. Sikiliza, hii injili haijaja bure, ina mtu wake. Tena sio mtu, ina watu wake. Uliona hata ule mfano nataja kwamba kichenchede kimoja cha kuoa, kingine cha kinalala nyumbani, kingine nini. Naona. Yaani ninachokiongea ninakiona katika roho. Hivi mnanielewa eh? Sasa mimi nitaenda, ila baba yenu huyu, mama yenu huyu, mje mtengeneze. Unakuja tu vizuri. Sasa mama, yule mtu ni mimi. Nisaidie. Ukishai expose itakuwa rahisi kwako kuishinda. Ukiificha utaishinda. Na kuambia, nimekuwa kwenye wokovu miaka, naongea kwa experience na kwa ufunuo, vyote nimechanganya hapo na vimekubaliana. Unajua kuna saa experience na ufunuo vinakataana, hii vimekubali. Nikauwasha bakora za maana, nikamwambia nenda popote, na ukitaka nikusindikiza na kusindikiza. Akapomoka kijana yule akaniambia, baba, najua unanipenda. Yuko chini kwenye magoti. Akaniambia, ungekuwa unipendi usingenichapa. Mimi nashukuru. Safari ya kukimbia kama zamani. Kesho yake akaja kanisani. Maneno yakaanza. Mchungaji hana hekima. Kwani amemtandika? Aliyepigwa anasema baba asante. Akaenda nyumbani akatuma na message, asante unanipenda. Mpaka leo ni chombo kizuri cha Bwana. Yupo. Na tumemuozesha safi, maisha yanaendelea. Biblia inasema wengine tutaokoa kama kwa moto. Kwa hiyo ile kwa moto na bakora zimo. Hazija. Wawakilishi wa Bwana, Bwana asifiwe. Kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwanza Mungu amekuheshimu akakupa mfano na sura yake. Amen. Mungu ni roho, hana sura kama hii za kwetu. Kwa sababu Mungu sasa wote tunafanana na Mungu. Sasa mimi na Shirima hatufanani. Na Mark ndio kabisa. Hebu niwasumbue watumishi wa Mungu. Au njooni nyinyi vijana hapa, ndio maana mmekuja mbele. Njooni hapa chapa. Hawa sio njoo na mwenyekiti na wewe. Hawa si watoto wa Mungu wote hao? Mbona mnijibu hamtaki? Mnaonea wivu na wewe mtoto wa Mungu, ila wanatolea mfano. Wewe jibu tu. Hawa si watoto wa Mungu? Sasa sura na mfano wa Mungu ni nini? Kwa sababu mimi na huyu bwana kibosibosi hatufanani. Mimi nina komwe na huyu bwana ana komwe, lakini makomwe yetu tofauti. Uongo kweli? Mimi na kijiudevu naye anacho, lakini hatufanani. Pua yake ndefu kidogo, mimi yangu ya kihutu imebantalala. Nikija kwa Baraka, mimi na Baraka wote tuna macho makubwa, lakini hatufanani. Si ni kweli? Baraka ni Baraka, mimi ni mimi. Mimi ni mfupi, Baraka ni mrefu.
Si ndio jamani? Ah, ndio hivyo hivyo. Wewe wameelewa watu, wewe unataka kuharibu maneno. Na mwenyekiti jamani, mwenyekiti naye yuko tofauti na sisi wote, si ndio jamani? Sasa hapa nani anafanana na Mungu sasa? Kufanana na Mungu sio hii sura. Mungu ni roho na wewe ni roho. Haleluya. Mungu ni roho. Mwanadamu ana sehemu ngapi jamani? Nilieleza jana, mwili, nafsi na mwili ulitoka kwenye nini? Mavumbi. Roho ilitoka nani? Kwa Bwana. Mungu akapuliza. Mungu kwa kuwa ni roho akaachia kifraction, just a fraction, ruach, pumzi ya uhai ndani ya lile dongo. Biblia inasema mwanadamu akawa nafsi hai. Tukapata cha tatu kinaitwa nafsi. Utashi, hisia ziko hapo. Jamani, amina. Maamuzi yako hapo kwenye nafsi. Sasa sisi tunafanana na Mungu kwa sababu sisi ni roho. Ndio maana huwa tuna uwezo wa kuumba. Ndio maana kuna baadhi ya pointi unasikia hapo mwinjilisti anazipokea sio kwa Kichaga, anapokea kwa lugha nyingine ya mbinguni. Yaani yeye kuna tafsiri anaipata inaamsha roho yake. Hivyo unanielewa? Lakini kuna tafsiri fulani anaipata inafanya roho yake inaamka, anatamka sio Kichaga, yaani anasahau lugha ya mamake. Unanielewa ndugu zangu? Kwa sababu tunafanana na Mungu. Tumebeba vitu vya kimungu. Yaani mtu akikaa na wewe, okay, wangapi vijana hapa, wangapi unahubiri injili? Achana na hao wachungaji. Vijana wengine unahubiri, yani unahubiri injili. Eh? Unahubiri injili. You are not preaching. Hey, yani ungekuwa uhubiri ningeacha nimekupiga nusu kaputi ya kiroho leo hapa. Kwa sababu wewe ni material ya kupiga kazi. Na nikipata neema lazima niache nimeku saa ingine unajua operation ikitakiwa kuwa kubwa lazima nusu kaputi. Uongo kweli? Hata ile ya nusu nayo ni nusu kaputi. Sasa huyu tunapiga nzima huyu ili aende mbali. Piga nusu kaputi ya kiroho. Jamani, amina. Yeah. It's important. Tunafanana na Mungu. Kwa hiyo nyinyi niliwauliza wangapi ni wahubiri hapa? Maana yake ukienda kuhubiri mahali litabaki wazo la Mungu. Kuna vitu hata kama mtu hakuandika moyoni kimeenda. Unajua eh? Kuna preaching ukisikiliza inajiandika moyoni, haitoki. Kwa sababu gani? Yule aliyeenda ameenda kama mwakilishi wa Bwana. Yaani mimi sijaja kama mchungaji wa Kunduchi Shekina hapa. Nyinyi habari Kunduchi Shekina inahusiana nini na nyinyi kwa mfano? Havihusiani hapa. Nimekuja kama mwakilishi wa Mungu. Alafu nalitafuta lile kusudi la Bwana. Ndio maana nilisema pale mwanzo, mimi nataka kusema Bwana yupo tumuone. Tunamwakilisha. Hivi naongea na wawakilishi wa Mungu hapa. Sasa Mungu kwanza akakuheshimu na roho yako ni imetoka kwake, yani amekuwekea uwezo wa wewe kupokea signal za Mungu. Ndio maana unayo roho ili uweze kuwa unapakua mbinguni na duniani. Kuna siku walimuuliza Yesu, wakamwambia, wewe kwa nini umemwambia mtu ajitwike godoro siku ya Sabato? Yesu akajibu very simple, bila kutumia nguvu. Alijibu sasa kibosibosi, eh? Ehe, akajibu kibosibosi tu kabisa kwamba baba yangu anatenda kazi hata sasa. Yaani alipoangalia mbinguni akaona Mungu anapiga kazi. Maana ya Sabato yenyewe hawaijui, sio Jumamosi kama leo kwamba usirushe jiwe. Ile ilikuwa kivuli. Sabato yenyewe ni pumziko, ina maana kubwa mbili. Sema yeye nikupe. Maana ya kwanza ya Sabato ni pumziko unalolipata kupitia kazi aliyofanya Yesu msalabani. Moyo unabwaga po. Huku si mko bwaga moyo. Unabwaga moyo kwa Bwana. Hilo ndio maana ya Sabato ya kwanza. Maana ya pili ni pumziko utakalolipata baada ya kazi duniani. Mbinguni hamna kazi. Kusifu na kuabudu sio kazi, ni wajibu. Yaani ni by default. So kazi kama hii ya kutoa ili ya kula kwa jasho hii. Mpuzi mmoja nimemsikia kwenye mtandao, mimi naita mpuzi, nimecalculate, sijakurupuka. Mimi lakini sikwambii na wewe unasema hivi.
Nimesikia kwenye mtandao anajiita mtumishi wa Mungu, anasema mbinguni unajua itakuwa kazi. Watu wanasema nataka kwenda mbinguni. Mbinguni ni shida, hamna kula, hamna keivanti, hamna nini, kutakuwa kugumu sana. Hayo maisha ni magumu sana. Kwanza hakuna kuoa na kuolewa. Wewe oa wake unaoweza hapa duniani. Nani Mkristo eti mtumishi? Nikasema nonsense. Huyu ni wa kutia bakora huyu. Kuna watu wanatafutaga kifo cha kabla ya wakati. Huyu wa kuzika, nakwambia ni wa kuzika. Wewe hakusoma kwamba mbinguni tutapewa miili mipya, tutabadilishwa tufanane na yeye. Hey, mwili tunaoendea mbinguni sio huu. Hautakuwa na tamaa, hautakuwa na njaa. Sasa mbinguni itakuwa kazi. Kwanza kazi yenyewe ni kuabudu na kusifu milele. Tutachoka sana. Nikasema nonsense. Kidogo nibomoe ile screen ya TV, ya simu, nikagundua hii ni simu yangu, kumbe hayuko hapa. Masihala, watu hawajui neno, wanakurupuka, wanasema chochote. Na nyie vijana mkaage mlelewe, msio mnatamani maupako ambayo una level hiyo. Matokeo yake ndo mnaenda kuchukua maupako ya Nigeria, sijui ya takataka gani ya chini ya bahari, kwa sababu hutaki kulelewa, hutaki kutumwa. Kulelewa manake njoo hapa, njoo, kaa, kaa, simama, simama, ruka, tunaruka, chuchuma, umeenda, hey, simama, hey, tuko mtaani. Tena unamchungaji anammisha kama shirima, mimi ndio napenda. Endelea rafiki yangu, mimi napenda. Leo tuko mtaani, mko mtaani. Hey, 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 hey. Hivyo lelewa, pikika. Haya unaona hapa tunakaa tunashika microphone na tiririka hata lisaa, unasoma andiko moja mawili. Ni matokeo ya tulikolelewa, tukafinyangika, tukatengenezeka na tulikubali. Jana wa siku hizi wako kama Hamu, wakaona uchi wa babake Nuhu, badala ya kwenda kumfunika babake akaanza kucheka, anza kumcheki mzee vipi. Akaja Yafethi na Shemu akasema no, akarudi na vazi ukamfunika baba. Wale wakilelewa wako hivi, ndio hii nilikuwa naeleza hapa kama watoto wale wakilelewa, baba akiwa na udhaifu, badala ya kumstiri wanaenda kumtangaza baba, yule baba hey, hapa pale hamna kitu pale pale, lile kanisa sijui wapi tunaenda. Sasa kama wewe hujui wapi tunaenda, unafanya nini hapa? Usiondoke. Wewe hujui unaenda wapi na huko hapa, alafu unamuita baba, una adabu. Furusha, ondoka. Wacha wanaokuja watakaoamini, watakaojua huyu ni baba. Ndio maana mpokee upako, unakuwa mkavu tu hivi. Mafuta usio ya heshima haiwezi kukubariki. Nashindwa kubaki kwenye message kwa sababu kuna vitu vingi vya kutengeneza naona. Mafuta unaweza ukasoma kuliko babako wa kiroho, lakini baba ni baba tu. Hiyo wanawaambia watu once baba always baba. Akisha kuwa baba ni baba tu. Kosa kama anakosa, wewe sio wa kushughulika na kosa lake, ni Mungu. So wewe. Yaani hiyo nidhamu ya kiroho imeondoka makanisani, na ndio plani ya shetani. Anaondoa authority ya mababa wa kiroho kwa watoto wa kiroho ili wawe kondoo wasiokuwa na mchungaji, lakini wako kanisani. Tunakuwa tunatengeneza washirika, sio watoto, sio wanafunzi. Yesu hataki kutengeneza wanafunzi. Mwanafunzi yuko keen na lazima asikilize kile mwalimu anasema. Chukua ikusaidie kuishi. Tuna sura na mfano wa Mungu. Narudi kwenye message yangu. Leo Bwana ana vitu anataka kutengeneza. Na tumekuja duniani kutawala. Nilieleza jana tunatawala samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama na nchi. Vitu vinaonekana. Yaani maisha ya mwanakristokrasia au mwana wa Mungu au mwakilishi wa Mungu ni wa kugusa vitu vinaonekana, kufanya vitu vitaonekana, project zitaonekana, majumba yataonekana, kwa sababu utawala wetu ni wa samaki na nchi yote pia, yani ardhi. Jamani, amina. Kwa hiyo Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, hiyo njano kwa mfano wake, na alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Tuende mbele kidogo, tukaona nani anatawala. Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake kwenye Luka 12:32 tulisoma jana, si ndio? Aliwaambia, msiogope enyi kundi dogo, kwa baba yenu ameona vema kuwapa ule nini? Ufalme. Msiogope, kwa sababu ufalme sio ahadi, sio matarajio, ila tumeshapewa. Sema tumeshapewa. Sema tumeshapewa. Sema kwa kumaanisha sasa, Baki mwanzo ulikuwa unasema kwa sababu nimekwambia useme. Sema kwa kumaanisha tumeshapewa. Aha. Anasema baba yenu ameona vema kufanya nini? Kuwapa. Sio atafikiria kama awape au asiwape. Sio atajaribu kuangalia kama mnapewa au ampe. Ameona vema kuwapa. Kwa hiyo ukishasikia Biblia inasema kupewa ufalme, manake kupewa utawala. Kwa hiyo kukaa duniani bila kutawala sio kusudi la Mungu. Danson utanitengenezea hiyo. Kukaa duniani bila kutawala sio kusudi la Mungu. Kukaa duniani bila kutawala sio kusudi la Mungu. Nimeeleweka hapo eh? Kukaa duniani bila kutawala sio kusudi. Na wanaoandika sioni wakiandika, sijui kwa nini. Wanahisi kwa sababu napitia mle vya jana hamna vipya. Forget about that. Naweza kesho nikapita humu humu kapata vipya kabisa. Yaani ndio Roho Mtakatifu alivyo. Kukaa duniani bila kutawala sio kusudi. Nimeeleweka hapo? Zaburi 115:16 tulisoma jana inasema mbingu ni mbingu za nani? Za Bwana. Mambo haya tutamuona meremeta, ni kweli. Natamani kwenda juu, ni kweli. Lakini kule juu kutakuwaje? Kumepangwaje? Kumepangiliwaje? Huna ishu napo. Na ukimpa Yesu ushauri akupangeje mbinguni, hata sikiliza. Amesema naenda kuandalia makao. Kama ambavyo ukumshauri akuumbe Henry utoke hivyo na pua ndefu, ukumshauri, ndivyo ambavyo hahitaji ushauri wako mbinguni apapangeje. Wewe shughulika na duniani, bali nchi amewapa wanadamu. Wewe shughulika na hapa, ila kwa utakatifu, ili na mbingu ione. Haleluya! Hata anavyohubiri hivi sasa, nitawezaje kushinda dhambi? Ushindi kwa nguvu zako. Bwana atakusaidia kushinda. Kuishi ni Kristo, kufa ni nini? Tuliishia hapa kwamba tunatawala wapi? Hapa ndio tulimaliza. Tulienda mbele kidogo. Nisema Yesu aliwaambia wanafunzi wake salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako, ufalme wako. Tunaposema uje, wanafunzi walikuwa wapi? Walikuwa mbinguni, duniani? Na Yesu alikuwa wapi? Kwa anaposema ufalme wako uje, maana yake unakuja wapi? Kwa hiyo kutawala ndio mpango wa Mungu, kwa sababu sisi ni ufalme. Jamani, amina. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Waliokuwa wanaomba kwamba ufalme wako uje walikuwa ni watoto wa Mungu. Ndio maana akawaambia ombeni Baba yetu. Hawa waliokuwa wanaambiwa salini hivi sio makutano, ni wanafunzi. Walikuwa wameshamwamini, na maandiko yanasema wote waliompokea aliwapa nini? Uwezo. Sema ninao uwezo, nimepewa uwezo wa kuwa mwana wa Mungu. Sema mimi ni mtoto wa Mungu, baba yangu ni mfalme juu ya mbingu na dunia, na mimi ni mtoto wa mfalme juu ya mbingu na dunia. Ninao uwezo. Sema kwa kumaanisha, ndio tunaomba hivyo yani, ninao uwezo wa kuamrisha duniani vikawa mbinguni. Ninao uwezo wa kuamrisha vya mbinguni vikaja duniani, kwa kuwa ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Tuliishia na huu mstari, tukaombea huu mstari, ndio tukaondokea hapa jana. Soma mstari wa Zaburi 8:4 na waangalia hao wawakilishi. Hao wawakilishi ni kina nani? Nani wanamwakilisha Mungu? Zaburi 8:4. Soma hii hapo, soma hiyo ya Kiswahili ina maneno meusi. Twende kazi. Hii hapo mstari wa 4. Twende. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Ehe. Na binadamu hata umwangalie. Unajua mimi naangaliaga hata watu kanisani. Hivi ngoja nikuulize wewe na hicho kisomo chako, si dharau ulichosoma au si dharau status yako. Hivi duniani hapa tukiita watu wenye status za juu kuliko wote, wewe utasimama mbele za watu uzungumze? Tuongee ule ukweli. Unajua nyumba ya Mungu ndio pekee inanyanyua mtu yeyote wa aina yoyote maadamu ana Mungu. Fanya research yako. Tutoke hapa, tuweke CV zetu hapo barabarani. Hapa sasa hivi tukusanye magari 20 yanayopita. Wao wote waweke CV zao. Tuone kama CV zetu ndo zitakuwa za kwanza pale, tuzungumze kabla ya wale watu. Kuna watu tutawachia microphone. Naambia ongeeni nyinyi. CV zetu hazifanyi Hazitoshi, lakini ashukuriwe Mungu kwa neema yake. Yeyote, wote waliompokea aliwapa uwezo. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Nikiona mtu anachezea neema ya wokovu huwa simuelewi. Anachezea neema ya wokovu. Neema hii ya wokovu hii mtu anacheza nayo vyovyote. Yaani unachezea rafiki yangu, dola unachezea kwenye choo cha shimo, unachezea dola hivi, wewe nipe majumba, nipe nili nioe piskali, bwana nipe mke mwenye hips kama beseni la 4,000, awe na bumper sijui kama nani, awe na sports rim. Ndio hoja unaleta mbele za Mungu. Wewe ili andiko ulionaje kwamba Mungu ametuvika sisi wanadamu taji ya utukufu? Mwambie Baba, Yesu alimwambiaje? Sasa naja kwako. Yesu akagusia utukufu ule ulionipa. Ai! Sio tu nimebaki nao mimi, nimewapa wao hao walioniamini. Hawa kina Shirima ndio Yesu amegawana nao. Yaani Yesu ameshia utukufu na sisi zinga. Hapo vipi? Sio wa utukufu wa kufiatulia pepo tu. Huu utukufu hata tukienda kuwekeza tutavuna. Unanielewa? Kiwango cha taji ya utukufu Mungu aliyotuwekea. Sikiliza. Kwa nini kanisa la kilokole leo kuna watu mkitoka hapa mtaenda kuomba maombi ya hasira? Sema eh. Kwa nini kila kanisa la kilokole lazima lianzie kwenye furusuti? Tuongee ukweli. Sema namngoja Bwana. Lazima tuanze kwa nakubaliana na mwanzo mgumu. Lakini kwa nini mimi na nyinyi tusikubaliane kwamba okay, sisi tulishasota. Ni kanisa la kwanza liloanza kuabudu lilikuwa chini ya mkungu. Chini ya mkungu. Tunabubujika na unabii unatoka chini ya mkungu. Najua makungu yale mekundu unakula hivi yanakubatizia wekundu. Yana majani makubwa hivi. Limti na kwa refu juu. Wengine wanatumia kama miti ya kivuli. Ndio tulikuwa tunaabudu sisi chini ya mkungu. Miaka hiyo. Hivi kwa nini tusiwaze? Gaddafi mmoja amejenga misikiti mingapi? Ha? Misikiti inayoitwa misikiti ya Gaddafi. Kule kwetu Mwanza nikienda na ikutana nayo, huu wa Gaddafi, huu wa Gaddafi. Dodoma msikiti wa Gaddafi. Pale Kunduchi kuja kanisani kwetu msikiti wa Gaddafi. Halafu misikiti yote aliyojenga sio ya kitoto. Msikiti umewekwa tiles ndani mpaka nje mpaka ukutani. Unawaka hivi. Tena na zinga anakuambia ni Spanish tiles, sio tiles za ajabu ajabu. Gaddafi mmoja tu. Afu wewe umejaa roho ambaye Gaddafi alikuwa hana. Ukiita mbingu zinaitika. Huna jeuri ya kujenga hata kanisa moja. Ukitoa 20,000 kanisani unalalamika. I don't care about money anymore. Mimi sijali tena kuhusu hela. Kama inaenda kwenye ufalme wa Mungu sijali. Sintanie kabisa, sijali. Niwe na nyingi, niwe na chache wakati huo. Bwana akitaka hela yoyote kwangu, siwezi kumzuilia. Hata nilionayo ni yeye amenipa. Na utaniambia nitafilisika? No. Sitafilisika. I'm connected to the source. Nimeunganishwa na chanzo. Tumevikwa taji ya utukufu na heshima. Kuna vitu nisipokutazamisha utaomba kwa ukubwa huo. Mimi mwaka juzi nilisikia tu hasira mtumishi wa Mungu. Mwaka jana, mwaka juzi, don't remember. Lakini labda kama ni mwaka jana ni mwanzoni. Nikasimama kanisani tu kama hivi nahubiri, nikasikia nitamke, nikasema sasa unajua kuna unabii unapojitolea mwenyewe lisipotokea, wanasema nabii akitabiri lisipotokea nini? Mawe. Nikasema kuanzia leo kanisa hili hatutapanda tawi bila kuwa angalau na kahema, bila angalau kuwa na viti vya kuanzia kidogo, angalau na kaspika. Karne hii hatuwezi kupiga mikono. Nimesema kwa jina la Yesu. Unajua hasira za Roho Mtakatifu sasa hapo. Nimesema umeamini hujaamini, uko tayari hauko tayari, unatoa hujatoa, itakuwa hivyo, Bwana atatupa. Mwaka ule ule wakaiva wawili wanaenda kazini, mchungaji wa vijana anaenda kazini, mzee wa kanisa mmoja, na watu wa kwenda kazini.
Nataka kufungua makanisa mawili. Pale kanisani ina ujenzi. Budget imetight. Kuna saa ukiangalia wale watu huoni pa kuanzia kuzungumzia mchango. Nikasema, Bwana uliyenituma kuleta ule unabii, onekana sasa. Maka usipotimia unabii ni nini? Mawe. Miezi kawe naenda. Nikasimama kanisani nikamwambia, sikiliza. Tuna vikapu viwili tu vya sadaka. Wale wenye upako wa sadaka 7 mimi sina. Mimi na upako wa sadaka 2 tu. Kwa hiyo wale wenye 7 na heshimu mafuta yao, waendelee, mimi siwezi. Kuna mzee wangu mmoja anaweza 7 shirima ya kwanza mpaka ya 7 na zinapatikana. Mimi nikamwambia hii kikapu cha pili huwa ni cha sadaka ya Injili. Tukiboreshe tu, toeni kwa moyo, tutapandia makanisa. Bajeti ilikuwa milioni 5 angalau ya kupata hivyo vihema na nini waanzie. Tulipata 400,000, 356,000, sijui 400,000 ngapi, I don't remember the numbers. Haikuzidi 400,000. Alafu bajeti milioni 5. Unaweza ukaanza kujikuta nyimbo zio karibu na wewe ni zile za Mungu wangu mbona umeniacha. Mimi na nimesimama kanisani nikasema wanaondoka, wanaenda. Kwa sababu nilikuwa naezua bati za kanisa la zamani, tunahamia hilo jipya. Kwa hiyo bati watapata hapo juu, zilikuwa ni nyingi mno. Zinatosha kuwezekea hapo sehemu mpya, sababu kuna slabu na zinatosha kwenda kuwapa. Sasa huku chini tunafanya ndio milioni 5. Naipatia wapi? Sadaka uinjilisti na 300,000 sijui 4. Hapo hivi. Na mimi nishatabiri. Nikasema Bwana hatutafail. Hatukufail. Tarehe ile ile moja makanisa yote mawili yalifunguliwa. Moja liko jirani huku Tungu Tungu. Jirani yeah. Lingine liko Kigogo Fresh. Kesho kutwa naenda kuhubiria mkutano Novemba. Biashara imeisha. Tulifungua mwezi ule ule wa 9, hatukusogeza tarehe mbele. Na wameanza vizuri na wanaendelea. Bwana asifiwe. Petro, Yesu alikuwa atania alipomwambia Petro utafungulia duniani, itafunguliwa na mbinguni. Kuna saa vya duniani vikikataa, tuna funguo za kiroho tunafunguliaga vya mbinguni viitikia hapa duniani. Alafu vinaitikia. Umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako. Juu ya kila kazi ya mikono ya Bwana, sisi ndio tumewekwa kuwa juu yake. Alafu umetia vitu vyote chini ya miguu yake. Usiruhusu umaskini ukawa juu ya kichwa chako. Usiruhusu magonjwa na ufahamu wa magonjwa ukawa juu ya kichwa chako kuliko ufahamu wa uponyaji, kwa sababu ametia vitu vyote chini ya miguu yako. Hata bakteria wanaoleta ugonjwa wako chini ya miguu yako. Virusi vinavyoleta ugonjwa viko chini ya miguu yako. Vijana ambao mtaenda kufanya huduma, unahubiri, umekutana na mtu ana kansa, don't ask yourself, wewe si doctor. Hata ungekuwa doctor, hawaponyagi kansa, wanatibu. Lakini hiyo kesi imeletwa kwa Roho Mtakatifu, unaipambanisha na Roho Mtakatifu kama zali, ndi mkutane, maliza hii kesi. Na saa ya kuombea mgonjwa wa kansa, usije ukakosea ukaanza kuomba pale maombi, Mungu Baba naja kwako. Hiyo sio saa ya Mungu Baba naja kwako. Achilia uponyaji. Nasema na wewe kansa, kauka kwa jina la Yesu. Hivi mnanielewa? Lakini yaani unachukua ile kansa unaikutanisha na yule roho ndani, afu unaachilia kitu kutoka kwa Roho Mtakatifu na mambo yanakuwa. Naongea na watu wanaenda mbali hapa. Kila kitu kimetiwa chini ya miguu yetu. Hata ukitaka kutumia biology kwenye uponyaji, mimi kwangu sayansi inakubali, kwa sababu God is omniscient. Mungu anajua kila kitu. Sayansi, wewe si umesoma uuguzi? Magonjwa ni bakteria, ni virus na nini? Sporini ametaja kitu kigumu, mimi siwezi kutaja hivyo hivyo. Ndio shida ya madaktari, wanaongea Kilatini, wewe ongea Kiswahili. Sawa. Hiyo si ni biology. Biblia amesema ametia vitu vyote chini ya miguu yake. Virus ni kitu. Nijibu. Kirusi ni kitu? Unasema hapana, ni nini? Kirusi ni kitu kwa sababu kinaishi na kinaonekana kwenye microscope. Kinaonekana kwenye hadubini, ni kitu. Bakteria ni kitu, ndio maana kinaonekana. Ametia vitu vingapi? Na kirusi na bakteria na roho ya umaskini nayo ni kitu. Si ni kitu, ndio maana tunakitaja a Everything. Jamani, amina. You has put all things. Vitu vyote. Umaskini ni roho, nayo ni kitu. Kama unaona sayansi, hiyo ni sayansi, natumia sayansi kukufundisha divine healing. Kwa hiyo mimi nina roho ambaye yuko juu ya kila kitu, naweza kutamkia chochote na kikaondoka. Ukirudi nyumbani tamkia huo umaskini ukuache ili umwakilishe Mungu sawasawa. Na hata sasa hii nakuhubiria, tenga moyo wako na huo umaskini. Weka imani yako kwamba nitaanza katika mwanzo mdogo, sio tatizo. Mungu anaanzaga na mwanzo mdogo, lakini amalizagi katika udogo. Jamani, amina. Bwana asifiwe. Tafurahi labda miaka hiyo Mungu amemuita Baraka Mbeya. Nakatisha Mbeya labda huduma pale, nakuta bango kubwa, Baraka ametuna pale na mke wake. Nikiingia nakuta kanisa la maelfu. Mchungaji yuko pale, nani? Baraka. Ah, basi joy. Hiyo ndio raha. Anasimama hivi, kakinyosha mkono tu hivi, pepo kule nini kule, wapi? Wakimaliza tu shuhuda. Amenyosha tu, ametia kila kitu chini ya miguu yetu. Sikiliza, Mungu yuko tayari kukutendea vitu vikubwa. Naongea na maisha ya mtu hapa. Yuko tayari kuruhusu vitu vikaingia kwenye maisha yako. Shida ni kwamba ufahamu huu wa kwamba kila kitu kiko chini ya miguu yako ndio umekosa. Ule umaskini umesema hivi, huu umaskini umenitesa mpaka aje mtu. Mungu anasubiri mpaka useme umuone yeye, baada ya kusema mpaka aje mtu useme mpaka Bwana. Na Bwana kwa kuwa anaishi ndani yako tayari amekupa hekima, sio ya kungoja, bali ya kutamka yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. I feel like preaching right here. Tunatamka yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Mimi pale kanisani tunanunua, eti wale majirani wanatuuzia ile ardhi. Unajua wametuambia shilingi ngapi? Milioni 420. Nakwambia tutanunua. Kama Mungu wangu hana 420, mimi naacha kutembea na mabiblia makubwa kama haya. Tuache. Mungu atanieleza kwa nini Freemason apate 400 na mabilioni na mimi naye mhubiri kwa kweli bila kumchanganya nikose 400. Not my God. Sio Mungu wangu. Nitanunua na nitawaita tuje tu celebrate. Celebrate Jesus. Hapo plot, hapo tuna hati iko kwenye safe. Bwana asifiwe. Hii naongea hapa nahubiri, sio hata kwamba kuna 100 iko benki. Hamna. I can invoke the heavens. Naweza kupakua vitu kutoka mbinguni vikaja. Glory be to God. Bwana asifiwe. Tuko fit jana, niambie tupige mazoezi, si jambo kidogo. Tunaweza kuinvoke heavens. Shida una ujasiri kwa sababu ya kile kichenchede, si ukibloku. Sasa kikinipigia nakosa ujasiri, mwili wote unakuwa maji. Unakosa ujasiri na Roho wako Mtakatifu naye anamezwa na hicho kichenchede. Acha matusi wewe. Wewe umeokolewa na Bwana ukapewa Roho wa Bwana, unasema mwili wote unalegea. Tutakukaza kwa roho. Tuna spana za rohoni. Tuangalie hadhi ya wawakilishi wa Mungu. Ile Zaburi utamalizia mwenyewe mpaka mstari wa 8. Sina muda. Tatizo langu nikianza kuchambua andiko naenda too deep. Sasa ili niende mbali wacha nisogee. Amen. Tuangalie hadhi ya wawakilishi. Unajua wakati naanza ili somo nika Google, ngoja nisimame upande huu, teknolojia imenikataa. Nili Google hizi ni royal families, familia za kifalme. Hii ni ya Uingereza, hii sio ni ya Scotland. Ndio hizo hizo. Hapa wamekaa wote watoto hapa. Angalia hizo familia za kifalme. Yaani amevaa madhahabu, si ndio? Amevaa matanzanite, amevaa maalmasi. Wanasema hii kofia ya huyu Queen Elizabeth ina zile almasi za kipekee kutoka hapa Tanzania. Zinaitwa sijui ndio pink diamond, sijui vitu gani gani. Yaani ziko za kipekee duniani. Utakapoiona imetoka hapa Tanzania, pale Mwadui pale. Bwana asifiwe. Ni ghali mno.
Kifuko hiki kimoja hiki, wakikupa hiki kimoja Jumalema, wewe na wajukuu wako mko fiti mpaka wajukuu, sio watu na wajukuu. Oi. Kifuko hiki, hao ndo wanavaa hivyo. Leo mlokole akivaa hata suti ya 400,000 tu, wanasema ni anasa. Umjui Mungu wewe. We kama una nyamaza tu, subiri wakati wako ukiwa naye utagonga hiyo suti. Usiseme mtu amjui Mungu kisa amekunguta suti. Angewapa maskini, acha ujinga wewe. Huyu ni mwakilishi wa Bwana. Atawapataje wanaovaa suti za 600,000 kama yeye hata ya